Salimu, habari za muda huu ndugu zangu, wananchi wenzangu popote mlipo. Ni yule ndugu yenu Juma Omari Sharif almaarufu Alkasusu. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali. Je, tunafahamu umuhimu wa kutoa sadaka? Sadaka ina umuhimu mkubwa katika maisha yako, maisha yangu. Mwenye kutoa sadaka hafirisiki, na mwenye kufanya ubakhili hufirisika. Sasa tunapaswa kutoa sadaka kadri ya uwezo ambao Mungu aliyekujalia, aliyokupa, iwe kichache iwe kingi, kwa ajili ya nafsi yako. Sadaka ina faida kubwa sana. Unaweza ukamtolea sadaka ndugu yako aliyekufa, au kama ndugu yako ana maradhi, au wewe mwenyewe mgonjwa, sadaka hiyo itapelekea maradhi yako kupona na maradhi ya ndugu yako kupona, na sadaka hiyo inapelekea ndugu yako aliyokufa Mungu amsamehe madhambi yake. Hiyo ndio faida ya sadaka. Lakini ubakhili ni maangamizo. Mfano, mimi nilipata mtihani mkubwa sana wakati nipo katika shughuli zangu za kuuza alikasusu. Kuna mtu alinifuata akaniomba shilingi 1000 akali. Mimi nafsi yangu ikasema, yaani huyo ni mzima afu wewe ni mlemavu, anataka shilingi 1000 akali. Kweli kashindwa kufanya kazi. Nafsi yangu ikakataa kumpa 1000 ya chakula, lakini Mwenyezi Mungu akaniadhibu kwa wakati mwingine, nilipoteza hela nyingi sana. Baadaye nikakaa na kujiuliza kivipi? Kumbe nikagundua nilimkatalia kumpa mtu shilingi 1000 ya kula, wakati nilikuwa na uwezo wa kumpa shilingi 1000 ya kula. Hiyo ndio hasara ya mtu bahili. Je, wewe mangapi yalokuta wewe kwa kuacha kutoa sadaka? Kila mmoja ajiulize ya nafsi yake. Kwa hiyo tunapaswa kukimbilia sehemu. Ukisikia kuna kanisa linajengwa, katoe sadaka. Ukisikia msikiti unajengwa, katoe sadaka. Ukisikia kuna mradi wa kisima unachimbwa, nenda kachimbe kisima. Hapo ndipo sadaka hiyo utaiona faida yake. Tusiwe bakhili, tutoeni sadaka kwa nafsi yako, kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya kesho. Sina mengi leo, nimekuja tu kwa kuongea na nyinyi wananchi wenzangu, kukumbushana. Najua mnafahamu, lakini nimekuja kuwakumbusha umuhimu wa kutoa sadaka na ubaya wa kuwa mabakhili. Assalamu alaikum.